Nadhani haya niliyoyasema nimeyazungumza kwa lugha ya Kiswahili, yameeleweka. Hili ni tatizo kubwa katika ndoa, katika jamii zetu. Kweli tumeoa wake wengi na tunahamasishana kuoa. Huna mathna wewe, wacha ushamba wewe, vipi bwana kakaji bwana, mke mmoja tu, huna thulatha wewe. Ndio maneno yetu hayo, tukihamasishana khair, ni jambo la dini, ni sunna, lakini hamasisha uadilifu, hamasisha usawa, wahamasishe wanaume kuwa wanaume wakati wanaoa. Oa ijulikane, mbivu na mbichi. Leo unatoka na mke mdogo mbele ya gari ameweka kishoka, kesho unamuacha umchukua mkubwa mbele, waenda naye. Wakati mwingine wanakutana au wanakutana watoto wao. Wacha kuwa the youth, mtu muoga muoga unatuharibia na unaitukanisha dawa. Hamwezi hili jambo liacheni, na kama mnaliweza liingieni, ni jambo la kheri na lina baraka.